Tupo kwenye msimu wa sikukuu, mwezi wa 11, wa 12. Yes, ni msimu fulani ambao una sikukuu nyingi sana, haswa mwezi wa 12, kwa sababu ni muda ambao tunabadilisha mwaka, tunaingia mwaka mwingine, tunasherehekea maumivu na furaha ambazo tumezipata ndani ya mwaka mmoja. As long as Mwenyezi Mungu kakubariki, umepata afya njema, na hata kama upo kitandani kakupatia uhai. Kuna wengine wametangulia mbele za haki, hivyo kila mtu huwa ana celebrate kwa namna yake. Sasa Zuchu na Diamond Platnumz wana jambo lao kwenye mkesha wa mwaka mpya. Wapi itafanyika hiyo issue, inahusu nini? Nipo hapa kukujuza kupitia e-trending ya Rick Media. Of course siko peke yangu, niko na Sarafina Jerry.
Yes, I am here.
Hivi Sarafina, umejipanga na wewe mwaka huu, zile nasema mipango yako mwaka 2022 umetimiza kwa asilimia ngapi?
Yo.
Hamna.
Sitaongea chochote mpaka mwanasheria wangu afike.
Lakini kikubwa ni pumzi, eh?
Yeah, na si ni live tu.
Kikubwa ni pumzi. Sasa
By the way, Ricky, hii cover ninavyoiona hapa ni kama ile cover ya movie ya Mr. and Mrs. Smith.
Yeah.
Kwa maana ya ni couple sasa.
Na okay.
You understand?
Obvious iko hivyo kwa jinsi ambavyo Diamond Platnumz anaongea, Zuchu pia anaongea, ni wazi kwamba hawa wawili sasa hivi wapo kwenye mahusiano. Ni masuala ya kujificha ficha hayapo kwa sasa. They are in good relationship right now.
Health.
Healthy relationship.
Yeah.
Yeah, sasa Zuchu na Diamond Platnumz wana jambo lao
Ramada Resort.
kuingia Ramada Resorts pale Dar es Salaam, Tanzania. Inafanyika ni usiku wa tarehe 31 ya mwezi wa 12 mwaka 2022. Ramada Resorts Dar es Salaam wanapiga show yao pale, na show imepewa jina la Cheers, Zuchu, Cheers 2023 Zuchu Diamond Platnumz. Cover fulani vikali sana wamelipiga, couple fulani wanapendezana siku hizi, eh?
Imagine mna count pamoja Zuchu, Diamond, Zuhura na Nasibu wako pale. Mna count zile 10, 9, yeah, mpaka mfike moja mnabadilisha mwaka.
One, one.
Mko zenu na kapo ya WCB.
Upo zenu na kapo sasa. Na wewe pia ibidi uende na mtu wako sasa.
Usilazimishe, usilazimishe.
Nimeona Flaviana Matata amecomment hapa, wacha mniwekee viti vyangu viwili, official Zuchu Diamond Platnumz. So yeah.
Ina maana naye ataenda na ampendaye.
Sasa sijui sasa hata enda nampendaye mwana.
Caption ya Zuchu kwanza imebeba kila kitu kwamba a show to remember, njoo na umpendaye tukaribishe mwaka tarehe 31 mwezi wa 12 mwaka 2022, akaitag Ramada Resort Dar es Salaam Tanzania, kwamba usiende mwenyewe. Yani amesisitiza kwamba kwa sababu hata sisi wenye show ni kapo, kwa njoo na kapo yako, sijui unanielewa.
Oh. Wewe si umejipangaje kwa ndugu yetu?
Sisi tutakuwa tunaangalia movie za Christmas tu.
Kwa sisi ambao mahusiano yetu hayakufika, hayajafika, hatujapindua huu mwaka, hatujawezana kidogo, haituhusu ye.
Hajawezana. Wewe utakuwa una cover story pale unawapa watu live. Si ndio? Kwani wewe utafanya nini? Unaenda na date pale?
Si atokee mtu sasa.
Wewe unaenda na kamera na mic.
Atokee mtu sasa aseme sasa na Ricky nataka nikusaidie.
You choose couple over money.
Inategemea mahusiano matamu, asikwambie mtu.
Oh yeah? Ko unataka kuambia hawataona shughuli ikiendelea.
Wataona. Japo
Sio kasema mimi niseme nini tena?
bana, wataona, lakini kikubwa tu ni hiko. Na Diamond na Zuchu sasa hivi mahusiano yao kiuhalisia yamekuwa yako wazi sana, na nikizungumzia kuhusiana na zawadi bwana, Diamond amempatia zawadi cheni ya milioni 94 za Kitanzania ambayo ukipewa wewe, si itakuwaje?
Ile cheni ile. Basi Juma alikuwa ananiambiaje? Imekata.
Si itakuwaje? Unasikitika? Director Mo. Asa Monsul kanishtua.
Unajua kanishtua. No, Juma kaniambiaje? Hawa watu.
Alafu simuite Juma JS Bongo Touch.
No, sasa nani anamjua kama ni Juma huyo? Wewe ndio unaharibu mambo. Juma kaniambia JS okay. Kaniambia afu hawa wanatuchukuliaje? Ila zote hizi ina maana Zuhura hana ndugu zake maskini. Nikasema tulia.
Huwezi kusaidia kila mtu.
Nimemwambia hiyo fact.
Huwezi ukasaidia kila mtu. Ukitaka kuishi hivyo basi Hata sisi binadamu huwa tuna mahitaji mengi sana, lakini tunapa priority yale ambayo tunahisi kwa muda huo tunaweza kuyafit.
Nimemwambia.
Diamond na ndugu zake, hata serikali tu, watu wanaishi maisha ya luxury na nini, viongozi, lakini usiseme kwamba kila mwananchi akaa na maisha bora, ila kuna vitu basic lazima utengeneze kwa watu wako, haswa kwenye watu ambao wamekabidhiwa labda uongozi wa kitu fulani. Sasa kwenye masuala ya mahusiano ni mambo ya hisia, mtu anaweza akampa mpenzi wake kitu kikubwa ambacho hata yeye mwenyewe hajawahi kukimiliki. Haujawahi kuonaga mtu ananunua
No, yani sura yako ndo inanishtua. Unachokiongea nakielewa, ila userious na experience ambayo unaizungumzia ndo nashtuka.
unajitoa ni mpenzi wako.
You did that before, huh?
Unajuaje?
Naona sura yako inaniambia kwamba ushaifanya hivyo.
Ila kuanzia sasa
Umekoma.
yale yale ya temporary post.
Mistaki bana. Ah.
Kwa sababu sasa unavotoa vitu kama hivi bana, hii risk lazima ujiandae nayo. Chochote unapofanya kitu kina faida na hasara.
No, lakini Zuchu alishawahi kumpatia chain pia.
Chain ilikuwa milioni 90. Wewe una milioni 90 unaizungumzia hapo, unajua?
No, si umesema ni upendo.
Milioni 90. Sio elfu tisini au milioni 9.
It's okay.
Milioni 90, yani 1 milioni 2 tena mpaka ufike 94.
Ile cheni ya kuvaa siku ya tarehe 23 ile.
94 sio 96. Sasa umeona, nawaza siku ya Valentine itakuwaje?
Ah, midoli mikubwa, maua mengi.
Maua mengi.
Maua yanakuja na nyuki. Yaani na nyuki wake, anaona maua na nyuki wake.
Sema safi, nikimwangalia Diamond Platnumz kwa sasa ni mtu ambaye ameridhika na maisha. Yaani unamuona kabisa mtu fulani ambaye yuko happy, yupo kwenye mahusiano ambayo yeye anaona kabisa. Unajua mahusiano ya reflect kwa nje. Diamond alikuwa anatoka na baby mamas wake wengine, lakini inavyoonekana ni wanawake ambao unaile unajua mtu hauko secured kwenye mahusiano.
No,
You have everything, unavyo, una provide kila kitu, lakini ukimwangalia Diamond hata anavyoishi na Zuchu, anaishi maisha kama mke na mume ambao watu wa maisha ya kawaida.
unajua kwa nini? Unajua kwa nini? Kwa sababu wako wote, yani Diamond akisema niko kazini means Zuchu yuko pale, ni wanafanya kazi wote na nini.
Kwani mbona kuna watu wengine, kuna watu walikuwa wanaishi pamoja? Ninachokizungumzia mimi ni kitu gani? Ni Zuchu kwa Diamond ni mwanamke ambaye kwa mtazamo wangu, lakini ni mwanamke ambaye Diamond yuko comfortable, unajua?
Okay.
Mfano kuna wanawake wengine ili uendelee kuwa naye lazima kuna maisha lazima uyaishi ya standard fulani hivi. Unajua?
Una set standard.
Hata kama una pesa kiasi gani, kuna muda unatamani tuishi maisha kawaida, yani ile have fun na mpenzi wako na nini. Lakini ukimwangalia kwa Nasib sasa hivi anaishi maisha ya real kabisa. Mimi ni Nasib Abdul, umeelewa, naishi maisha yangu fresh, mahusiano.
Okay, Ricky.
Kuna muda mahusiano hayabebwi na material things, yanabebwa na mkutanisho wa kihisia, na maridhiano ya kihisia ya watu.
Nikukumbushe kitu. Zuchu ni Mzanzibari yule.
Kwa hiyo kuna muda mtu anakutreat unasahau. Unajua kuishi kwenye kimvuli chako pia sometimes ni mateso, kwa sababu unakaa na mwanamke unahisi kwamba kwa sababu ni tajiri.
Sio nzuri.
Yaani the way anavyokutreat unaona kabisa kwamba kwa sababu mimi I have this.
Kwa nataka uniambie katika mahusiano yote uliwahi kuyashuhudia ya Nasib, tukianzia kule kwa Wema, achana na mabebi mama huko. Hapa ndo amejipata.
Kwa Wema alikuwa fresh japokuwa kipindi kile kwa cha ujana na masuala fame na nini na nini, lakini tukizungumzia kwa Zuchu, Diamond anaishi maisha ya uhalisia. Sio kwamba alikuwa anaigiza maisha yake ya nyuma, lakini hapa anaishi kama Mtanzania wa kawaida ambaye yupo kwenye mahusiano ya kawaida.
Okay.
Sio tena kwa sababu Diamond Platnumz nani, anaishi kama Nasib Abdul. Acha mtu afurahie mapenzi yake.
Kwa hapa ni Nasibu na Zuhura.
Nasib na Zuhura.
Anyways, mi ni moja kati
Mtoto kwa mujibu wa maneno ya wahusika, anapikiwa, anafuliwa.
Juma huyo, huyo Juma huyo.
Kuna vitu fulani unakutana navyo, unaona kabisa kwamba da, alimisi, just imagine.
Anyways, mi naipenda couple yao. If I'm being honest, naipenda couple yao.
Na mpaka
Diamond, Zuchu, I love the couple.
Drop comment yako tarehe 31 utajiunga na Diamond Platnumz, Zuchu, cheers pale Ramada Resort.
Cheers.
Lakini pia mwendelezo, kuna matukio mengi hapa katikati ya wasanii. Niambie utaumalizaje mwaka 2022 kwa upande wako. Mimi naitwa Ricky, nilikuwa na Sarafina Jerry, behind the camera anaitwa Masul. Bye bye.